Akizungumza mara baada ya kukabidhi mifuko ya saruji na mabati kwenye kata za Mpalamawe na Mtenga, mbunge huyo amesema kuwa atahakikisha fedha zinazotokana na mfuko wa jimbo zinatumika kukamilisha miradi mbalimbali iliyoanzishwa kwa nguvu ya wananchi.
Na fedha yangu ya mfuko wa jimbo, wazazi wangu, nilisema haitaibua mradi mpya. Ile sehemu ambayo wananchi wameshaanza kuonyesha nguvu kazi, kazi yangu ni kuheshimu ile nguvu ya wananchi. Kwa hiyo ndio maana maeneo mengine kwa yanahitaji bandro moja, nikasema hapana, tuanze kwanza na Mpalamawe. Lengo ni kwamba siwezi kuwa kwenye darasa moja nikaweka nani bati zikapaua upande, upande ukabaki unaroa.
Akitoa maagizo kwa uongozi wa kijiji cha Kizi mara baada ya kupokea msaada wa saruji kwa ajili ya kijiji hicho, mtendaji wa kata ya Lyazumbi amesisitiza ushirikishwaji kwa wananchi, huku akionya tabia ya kubadilisha matumizi ya vifaa vya ujenzi kwa watendaji.
Sasa mimi naagiza mtendaji wa kijiji na mwenyekiti mshirikishe wananchi kitakachotumika hapa, na baadaye nitakuwa nakuja kila siku kukagua. Tunaomba sementi hii imeletwa kwa ajili ya shule. Hatutaki kuja kuambiwa sijui sementi mlijengea choo. Hatutaki kuona hicho kitu. Nyie wananchi mkiona inaenda tofauti, mkaona labda kuna watu wanaingiza ingiza vichochoroni, tuambieni. Mifuko 140 ni mifuko mingi sana ambayo inaweza kaondoa changamoto kwenye mazingira yetu ya shule pale.
Upande wao, baadhi ya wananchi katika kata ya Mtenga na Mpalamawe wamepongeza jitihada za mbunge wao, huku wakiahidi kuendelea kumpa ushirikiano katika kuleta maendeleo kwenye maeneo yao.
Kwa niaba ya wananchi wa Mpalamawe tunashukuru na tunaomba pengine moyo na ahadi ulizotuahidi uendelee kuzisimamia kama ulivyoahidi wewe mwenyewe. Na sisi kwa niaba ya wananchi wa Mpalamawe, mimi natamka kwamba tutatoa ushirikiano wa dhati kwa nguvu zote, kwa kile ulichokiagiza lazima kitatekelezwa kwa vitendo.
Shukuru mbunge wetu kwa kutuletea hiyo sementi, kuepukana na changamoto nyingi, na pia wana Matala tunashukuru kwa wamama wote.
Soma mazingira ambayo ni salama salimini, kwa sababu mpaka sasa hivi madarasa yanapigwa sakafu, yanapigwa lipi, yanapigwa rangi.
Takribani milioni 45 za mfuko wa jimbo la Nkasi Kaskazini zimetolewa na serikali mwaka huu wa fedha, ambao zinatumika katika ununuzi wa mabati na saruji kwa ajili ya upauaji na ukamilishaji wa majengo mbalimbali jimboni hapa. Peter Helatano, Global TV.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.